Miongoni mwa mechi ambayo imewafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba ni ile ambayo jana Yanga alicheza dhidi ya TRA ambayo ilichezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Lakini moja kati ya stori kubwa ni kutokana na mechi hiyo kumalizika ndani ya dakika 90, wakati huo Yanga akiwa hajafanikiwa kabisa kupiga on target hata shuti moja, kwa maana ya kwamba hajalenga kabisa katika lango la TRA, kitu ambacho kimeibua maswali kwa wachambuzi mbalimbali wa kisoka. Hii ni katika historia, haijawahi kutokea timu haijapiga katika lango la timu pinzani ndani ya dakika 90 kwa mara ya kwanza timu ya Yanga. Sasa tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni miongoni mwa wapinzani wakubwa sana, na kila mmoja anamwombea mwenzake apoteze ili pia aweze kuongoza pale kwenye ligi, na hiyo inamweka mbioni kuchukua ubingwa kutokana na kuongoza. Sasa Yanga anaongoza, lakini jana kamaliza mechi bila kupata goli, kwa hiyo maana ameondoka, maana hiyo ameondoka na pointi moja tu katika mechi hiyo. Sasa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba ameonekana akiwa na shangwe mara tu baada ya mechi hiyo ilipomalizika, akionekana kufurahia kwa kiasi kikubwa sana kwa kile ambacho walikifanya. Tazama shangwe lake namna ambavyo lilikuwepo akiwa na Tobias, wakionekana wakiwa Mwanza, ambapo na wao pia wana mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
Oya, mechi imefanyaje?
Imeisha hiyo.
Oya, mechi.
Mapema tu.
Oya, mechi imefanyaje?
Ah, Mungu. Ah. Mambo ya kulipa ushuru.
Bwana Medali Mota mnalipa kodi?
Ah, tunalipa.
Medali Mota.
Tunalipa.
Ehe, mnalipa vizuri.
Hatuna mashaka na TRA.
Ehe. Ehe. Medali Mota mnalipa kodi?
Baba sale hiyo. Pointi.
Pointi moja. Bwana Bwana unamkumbuka Mzamiru Yassin?
Mungu ni mwema. Unarema namna hii.
Bwana nishaelewa kumbe ndio maana Chamou aliondoka kaka.
Bwana mwaka huu mwanangu tunaweza tukachukua ubingwa tukiwa tumelala.
Ehe. Yaani tuko nyumbani tunachukua ubingwa.
Hatuchezi tunachukua ubingwa.
Mwaka huu hiyo.
So mpinzani anadondosha mwenyewe.
Ehe.
Bana raha zinakuja nyingi nyingi.
Sisi hatujacheza.
Wanadondosha wenyewe.
Wanadondosha
Wewe imagine.
Ehe.
Gap ilikuwa pointi 5.
Ehe.
Hatujacheza.
Ehe.
Libaki pointi 1.
Pointi 1.
Wewe uone maajabu hayo. Na Mwanza kesho mvua inanyesha.
Ah, tucheze tena. Bwana, tumalizie. Ile mechi yetu tarehe 1 ya mwezi wa 3 ile unahesabu na ile.
Assume tungepewa ushindi wetu kama alivyopewa Morocco.
Ehe.
Unadhani tungekuwa wapi sasa hivi?
Kileleni kaka. Mawingu.